Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Serikali ya Myanmar yafuta ziara ya wanadiplomasia wa kigeni ghafla ya kuzuru jimbo la Rakhine ambalo Warohingya wengi walilikimbia. Muswada mpya uliowasilishwa na chama cha Jubilee nchini Kenya ikiwemo nia ya kuibana mahakama ya juu ya wakera upinzani. Fursa ya aina yake, Ufaransa yatafuta wachumba wanaotaka kuishi kwenye kisiwa maalum peke yao huku wakitunza shamba. Katika michezo, Bayern Munich yamfuta kazi meneja wao Carlo Ancelotti. Ni baada ya mabingwa hao wa Ujerumani kufungwa 3-0 na PSG kwenye michuano ya ubingwa wa Ulaya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya Myanmar ghafla imefuta ziara ya wanadiplomasia wa kigeni kulizuru jimbo la Rakhine ambalo Warohingya wamelikimbia. Wakimbizi hao wamekimbilia Bangladesh. Taarifa za hivi karibuni kutoka huko zinaelezea kwamba karibu nusu milioni ya Waislamu wa Rohingya wamewasili nchini humo tangu mwezi Agosti wakikimbia fujo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hapa ndio eneo wa Rohingya walianza harakati zao za kujitetea. Huu ni mji wa Lal Than Kya. Hili ni jimbo la Rakhine. Umeteketezwa sasa, umebaki moshi tu. Waislamu wa Rohingya wote wamekimbia kutoka katika eneo hili. Afisa wa polisi wa Myanmar amelionyesha kundi letu la BBC eneo ambalo wanaume waliokuwa wamejihami kwa mapanga na mabomu yaliyotengenezwa kwa petroli walipovamia kituo cha polisi cha Lal Than Kya. Amesema ilikuwa rahisi sana kuwafukuza na wengi wao waliuawa. Baadaye kidogo, mtu aliyejipa cheo cha uongozi wa kundi hilo linalojiita Arakan Rohingya Salvation Army au ARSA wakatoa video ikisema hivi sasa Warohingya hawana chaguo jingine ila kuchukua silaha. Tarehe 25 Agosti, kundi la ARSA lilianza mashambulizi yake na haraka jeshi likajibiza. Amesema alisikia milio ya ufyatuaji risasi na kuona nyumba zikiteketezwa. Kilichotokea baada ya hapo inaweza kuelezewa kuwa na Warohingya kuwa ni matukio ya kujitolea mhanga. Katika jamii hii ya mwambao huu kuna mchanganyiko wa wakimbizi waliofika hapo zamani na wa hivi karibuni. Baada ya swala ya Ijumaa, kundi la BBC lilizungumza na baadhi yao kuhusu kundi la ARSA. Je, limefanya mema yoyote? Kijana huyu ametuambia wamefanya mengi kwa manufaa yetu, lakini hawana nguvu ya kutosha kupigana na serikali ya Myanmar. Wametoa malalamiko mengi ya kutendewa maovu na jeshi la Burma. Watu hao wanahisi kwamba wanamgambo angalau wamejaribu kuwapigania. Lakini mwanamke huyu amelishtumu kundi la ARSA kwa kuwapiga Waislamu wenzao. Pia amehoji jinsi gani wataweza kupigana bila ya kuwa na bunduki na marisao ya kutosha. Katika hali hii ya mahitaji ya binadamu, vuguvugu la siasa kali limeota mizizi na liko tayari kufanya lolote kupigania usawa dhidi ya jeshi la Myanmar. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umetaka kuwepo mfumo wa taarifa kuhusu mgogoro wa Syria ili kuzuia mashambulizi kwenye maeneo ya kutolea misaada ya kibinadamu kama hospitali na magari ya kubeba wagonjwa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa Jan Egeland amesema mashambulizi kwa kile alichokiita kwa watoa misaada ya kibinadamu yanaongezeka. Amelaani mashambulio ya anga kwenye hospitali tano na maghala ya misaada. Waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshambulia meli mashariki mwa mji wa Uvira katika pwani ya Ziwa Tanganyika. Jeshi la Kongo linasema askari wa majini waliwashambulia wanamgambo wa Maimai waliofika kwa kutumia mitumbwi yenye injini. Vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa vinatoa helikopta kujaribu kusaidia kuwaondoa wanamgambo katika vijiji jirani.
Cameroon imetuma vikosi vya usalama 1,000 katika maeneo yanayozungumza Kiingereza kabla ya maandamano makubwa kufanyika siku ya Jumapili. Wanaotaka kujitenga wanapanga kusherehekea kile wanachokiita uhuru wa Cameroon inayozungumza Kiingereza. Kumekuwa na miezi ya maandamano katika maeneo yanayozungumza Kiingereza kwenye sehemu za nchi hiyo kupinga kile watu wanakiita ubaguzi kwa wengi wanaozungumza Kifaransa. Nchini Kenya, chama kinachotawala cha Jubilee kinafanya hima kufanyia mabadiliko sheria ya uchaguzi kabla marudio ya kura ya urais mwaka ujao. Baadhi ya mapendekezo katika mswada huo ni kuwa mahakama ya juu haiwezi kufuta matokeo ikiwa mfumo wa elektroniki utafeli. Muungano wa upinzani nchini Kenya umeitisha maandamano kila Jumatatu na Jumatano kupinga mapendekezo hayo. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ana maelezo haya.
Wabunge wa upande wa upinzani waliondoka bungeni wakilalamika baada ya upande wa serikali kutumia idadi yao kulazimisha mabadiliko ambayo yatawezesha mswada huu kuwa sheria kabla ya marudio ya uchaguzi. Baadhi ya vipengee ambavyo vinaleta utata ni pamoja na ile inayosema kwamba mgombeaji wa urais anaweza kutangazwa kuwa mshindi ikiwa wenzake wataondoka. Katika kinyang'anyiro kinachokuja kutakuwa na majina mawili tu ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kwa hivyo mmoja wao akijiondoa mashindanoni, basi yule mwingine atakuwa rais mara moja bila kuwa na uchaguzi. Kipengee kingine ambacho pia kinaleta utata ni ile inayosema kwamba Mahakama Kuu haiwezi ikafuta matokeo ya uchaguzi kwa sababu ya hitilafu za kimitambo katika utangazaji wa matokeo. Na utakumbuka kwamba katika uchaguzi uliopita Mahakama Kuu ilifutilia mbali matokeo kwa sababu ya hitilafu za kimitambo. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekashifu vikali mswada huu akisema ni jaribio la serikali kumwibia Uhuru Kenyatta kura. Naye amewaomba Wakenya kuanza maandamano kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Na kwa sababu ya mswada huu, mazungumzo baina ya serikali, upinzani na tume ya uchaguzi ili kulainisha maneno baina yao sasa yametibuka baada ya upinzani kusema sasa mazungumzo hayo ni kuharibu wakati tu. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na sasa kutoka studio zetu za BBC Nairobi naungana na Edgar Kavulavu, meneja mipango wa Tume ya Kimataifa ya Wazee wa Baraza, kutufafanulia zaidi. Kavulavu, kwa ujumla kuna madhara gani sheria za uchaguzi zinaporekebishwa?
Kwa kweli leo hii bunge la Kenya limeweza kujadili uwepo wa kubadilisha sheria za uchaguzi. Unapata kwamba hivi majuzi koti ya juu ilisema ya kwamba uchaguzi ilifanywa kwa njia ambayo isivyo, na mrengo wa NASA ulisema kwamba kuna matakwa kadhaa ambayo wangependa iweze kuafikiwa ili waende kwa uchaguzi, lakini chama cha Jubilee waliweza kwenda kwa bunge la taifa na wakapendekeza mabadiliko katika sheria za uchaguzi ikiwemo sheria ya tume ya mipaka na uchaguzi, sheria ya uchaguzi na pia sheria ambayo inazungumzia zile hatia za uchaguzi. Na unapata kwamba hili pendekezo lao limekuja siku chache tu kabla tuende kwa uchaguzi. Na mojawapo ya vitu
Naam, na tukizungumzia hizo siku chache, maanake sheria inasemaje kuhusu kupunguza muda wa sheria unakamilika kutoka siku 14 hadi siku moja tu? Sheria inasemaje? Inawezekana?
itakuwa vigumu, lakini leo unapata kwamba ile sheria ambayo Jubilee imepeleka kule kotini, hakuna kamiti ambayo inaweza ikajadili hizo sheria, lakini kwenye bunge Jubilee wamesema kwamba wangependa ibadilishwe kwa muda mfupi ambao tulio nao sasa hivi, lakini NASA wanasema kwamba iwapo sheria hiyo itabadilishwa haitakuwa imefuata zile matakwa ya sheria kwa sababu kuna muda ambao umewekwa.
Mtu yeyote anaweza kwenda mahakamani kupinga marekebisho hayo?
Naam, mtu yote anaweza kenda kule kotini na kupinga mabadiliko hayo kwa sababu jinsi ambavyo nilivyosema, iwapo bunge inataka kubadilisha sheria ni lazima kamiti zikae chini iweze kuangalia sheria ili iweze kujadiliwa kule bungeni. Lakini sasa hivi tunavyozungumza hakuna kamiti ambayo inaweza kaangalia hizo sheria. Kwa hivyo mtu yeyote, Mkenya yote anaweza kenda kule kotini na kuweza kupinga hayo mabadiliko.
Tukiangalia muda ambao hayo marekebisho yanataka kufanyika, Hautii shaka kidogo kwamba anafanyika kabla marudio ya uchaguzi au ni haki?
Inatia shaka na ni vyema tuangalie wanajubilee na nia gani, kwa sababu upinzani wanasema kwamba Jubilee na IEBC wanataka kuiba kura kwa niaba ya rais wa Kenya, lakini kwa vile kuna muda chache kabisa, na unapata kwamba mrengo wa NASA walikuwa wamesema kwamba kuna vitu chache ambavyo tungependa vibadilishwe. Kwa mfano wale makamishna wa IEBC ambao walijihusisha na uchaguzi ambao ulipita waondolewe, au zile kampuni ambazo zilichapisha zile karatasi za kura iweze kubadilishwa. Kwa hivyo wananasa wanasema kwamba ni kwa nini serikali ya Jubilee na IEBC hawaangalii matakwa yao, ila wanataka tu kubadilisha sheria za uchaguzi.
Shukran sana. Ni meneja mipango wa Tume ya Kimataifa ya Wazee wa Baraza huyo Edgar Kavulavu. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Warohingya Waislam karibu nusu milioni wamewasili nchini Bangladesh tangu mwezi Agosti. Wamekimbia fujo wanazofanyiwa na jamii ya Buddha ambao ni wengi nchini Myanmar. Mgogoro ulizuka hivi karibuni kutokana na wanamgambo wa Rohingya kuwashambulia wanajeshi wa usalama katika jimbo la Rakhine nchini Myanmar. Nchini Kenya, chama kinachotawala cha Jubilee kinafanya hima kufanyia mabadiliko sheria ya uchaguzi kabla ya marudio ya kura ya urais mwezi ujao. Mswada huo unasema mahakama ya juu haiwezi kufuta matokeo ikiwa mfumo wa elektroniki utafeli. Upinzani umeitisha maandamano kupinga mapendekezo hayo. Machafuko nchini Venezuela yamesababisha upungufu wa chakula na ongezeko la bei za bidhaa, huku gharama za maisha sasa zikiwa za juu kwa watu wengi. Chaguo lao tu ni kutafuta msaada nchi za jirani kama vile Colombia. Tarakimu rasmi zinaonyesha idadi ya Wavenezuela wanaoishi nchini Colombia ni 300,000, lakini idadi hasa inafikiriwa kuwa ni ya juu zaidi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wakati huu wa mchana magari yanaelekea upande mmoja tu. Mwendo mfupi tu unavuka daraja na kuingia Colombia, na katika dunia tofauti ambamo wazazi wanawapeleka watoto wao wachanga kuchanjwa dawa. Kuna mifuko zaidi ya kuhifadhia chakula. Wengine hata hivyo wanaondoka na hawatorejea tena. Mmoja alimwaga mwanaye Louis na rafiki yake msichana Astrid wakielekea Chile. Hawana chaguo, kuondoka kwao ndiyo njia pekee ya kuwa na mustakabali. Hisia zimechanganyika huku familia zikiachana na kwenda njia tofauti. Mchafuko huu ni mbaya sana nchini Venezuela kiasi kwamba watu wengi hawawezi kumudu kula. Kanisa linawasaidia watu zaidi ya milioni 1 kwa siku. Kuna idadi kubwa ya watoto wenye utapiamlo. Robo tatu ya Wavenezuela wamepunguka uzito mwaka uliopita kwa kilo 9 kwa wastani. Veronica ana mimba ya miezi 5. Hawezi kupata kazi nchini Venezuela, kwa hiyo anasafiri kwa muda wa saa 2 kila siku na mama yake kuja kuuza vitu sokoni hapa Cúcuta. Hiki ndiyo chakula cha maana cha siku. Unashinda na njaa kila siku.
Ndiyo, angalia jinsi nilivyopungua uzito. Nilikuwa na afya na mwenye nguvu.
Wavenezuela 25,000 wanavuka mpaka na kuingia Cúcuta kila siku, huku wengine wanarejea, lakini wengi zaidi wanachagua kubakia.
At first they opened their arms and they said, okay, we're going to help you.
Wakuu wa serikali wanahisi shinikizo nyingi.
And when at first they opened their arms and they said, okay, we're going to help you.
Kwanza wanakukaribisha kwa mikono miwili, wanasema sawa, tutakusaidia.
And when the situation
Na wakati hali imezidi kuwa mbaya nchini Venezuela, tukaanza kupokea watu wengi, na alafu wakasema basi sasa hatuwezi kupokea watu zaidi.
then we start taking tons of people.
Nadris, baba yake aliuawa na vikosi maalum. Familia yake ilikimbilia Venezuela wakati alipokuwa mtoto. Sasa ni mama wa watoto wawili wadogo ambao ni wa Venezuela. Aliwajibika kurejea Venezuela.
Ninahitaji kuwatafutia chakula wanangu na nitafute kazi itakayoniruhusu kuwaangalia watoto wangu.
Usiku maeneo fulani ya Cúcuta yanabakia kuwa mabweni na familia 300 hulala hapa kila usiku, na baadhi yao wamekuwa wakilala hapa kwa muda wa miezi kadhaa. Idadi kubwa wamegeukia kufanya ukahaba ili wapate fedha, wakiwa na hamu kubwa ya kusonga mbele kwa njia yoyote ile waiwezayo. Chama Omari Matata, BBC.
Ikiwa umewahi kuwaza kuishi kwenye kisiwa peke yako, sasa fursa imejitokeza. Serikali ya Ufaransa imetangaza kuwataka wachumba kuishi katika kisiwa cha Quéméneur kwenye pwani ya Brittany. Waliokuwa wakiishi hapo wamekaa kwa muda wa miaka 10 sasa, huku wakitunza shamba, lakini kwa kuwa wanahama, watu wengine wanatafutwa kuishi kisiwani humo. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Ili kuwajulia hali familia ya Queenie, lazima ufunge safari kwa mashua.
Bonjour, c'est le BBC. Vous nous attendiez.
Kwa miaka 10 wameishi peke yao katika nyumba iliyoko kwenye shamba katika kisiwa hiki kidogo, wakitunza mifugo yao huku wakizingirwa kila upande na bahari. David na Swazik sasa wameamua kuondoka Quéméneur ili kuishi barani Ufaransa. Watoto wao wanahitaji kuwa karibu na shule zao. Ina maana jaribio hili limefikia kikomo.
Avec 10 ans de recul, on se dit, on était peut-être...
Nikiangalia uamuzi niliochukua miaka 10 iliyopita, labda ulikuwa ni wa kushangaza mno, lakini ulikuwa mzuri, kwani tumefanikiwa.
Maybe it was a little bit mad, but a good kind of mad, because we succeeded.
Tumeanzisha biashara iliyonoga kazi na tumeanzisha familia.
We set up a functioning business, and we created a family.
Yote yamekuwa ni wakati mzuri mno.
It's all been a beautiful adventure.
C'était une belle aventure.
Changamoto ya kwanza ilikuwa kupata hela za kutosha kukimu mahitaji yao. Viazi kutoka kisiwani huuzwa kwa bei ya juu na wanaziuza kupitia mtandao. Hukodisha vyumba vya kulala kwa watalii na pia kuuza mwani unaoliwa kwenye soko la kimataifa. Changamoto nyingine ilikuwa ya kimazingira. Walihitaji kufanya haya yote kutumia rasilimali zilizopo kisiwani hicho ya maji na nishati.
Mwanzoni hatukuwa na uhakika kama tutakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya jokofu, mashine ya kukausha nguo na kadhalika. Sasa tuna vifaa hivyo vyote na huvitumia vizuri kila wakati.
Très très bien, quoi. On a même un
Pia tunalo gari linalotumia umeme na tunaliendesha karibu kila siku.
technologique.
Ni katikati ya mwezi Septemba na ni wakati wa kuruhusu kondoo wao kwenda malishoni ili waweze kutembea kisiwani. Itakuwa mara ya mwisho kwa familia ya Queenie kutekeleza jukumu hili la kila mwaka, kwani mwaka ujao familia nyingine itachukua hatamu.
Ah bah, quand on va partir, ça c'est sûr que moi je serai en larmes.
Tutakapoondoka, najua tutakuwa na huzuni mno. Tumeishi hapa kwa miaka 10. Bila shaka itakuwa vigumu kuondoka. Imekuwa wakati mzuri sana. Kila siku unachohitaji kufanya ni kuangalia mandhari haya mazuri. Umekuwa wakati wa kipekee.
Assez exceptionnel.
Watu waliishi Quéméneur kwa miaka na mikaka, lakini katika nyakati za kisasa waliondoka na kukiwacha mahame. Na sasa familia nyingine inatafutwa kwa minajili ya kuishi katika kisiwa hiki maalum nchini Ufaransa. Beryl Wambani, BBC.
Mambo ya visiwani hayo. Muda si mrefu kutoka sasa tunakuletea taarifa za michezo. Miongoni mwa mengine, Arsenal wanatafuta kujijengea heshima barani Ulaya, wako ugenini Belarus, ligi ya Europa, na tayari wamemimina magoli 4. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Klabu Bayern Munich imemfuta kazi meneja wao Carlo Ancelotti siku moja baada ya klabu hiyo kufungwa bao 3-0 na Paris Saint-Germain jana usiku, mechi ya ligi ya klabu bingwa Ulaya. Ancelotti aliwaongoza Bayern kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ujerumani msimu uliopita mara tu baada ya kujiunga nao. Hata hivyo, waliondolewa kutoka ligi ya klabu bingwa Ulaya kwenye robo fainali walipofungwa na Real Madrid, na pia wakashindwa na mahasimu wa nyumbani Borussia Dortmund nusu fainali ya kombe la chama cha soka nchini humo. Msimu huu pia Bayern hawajawa na mwanzo mzuri, wanashikilia nafasi ya tatu, alama 3 nyuma ya viongozi Dortmund. Katika mechi ya jana mjini Paris, Dani Alves aliwaweka mbele PSG sekunde 84 tu baada ya mechi kuanza. Ila kama nilivyokutajia jana, wachocheaji mbele walikuwa washambuliaji Neymar, Cavani na Mbappe, wakiainisha azma yao ya kutoa ubingwa wa Ulaya safari hii. Mechi nyingine ya kundi hilo, Celtic waliwafunga Anderlecht 3-0 mjini Brussels, matokeo yaliyowaondoa mkiani na kuwaweka kwenye nafasi ya pili kwa pamoja na Bayern kwa kuwa wana idadi sawa ya alama.
Katika kundi A, Romelu Lukaku aliifungia Manchester United magoli mawili wakapata ushindi wa 4-1 ugenini dhidi ya CSKA Moscow. Lukaku anafikisha idadi ya mabao 10 katika mechi 8 alizocheza karibuni. Man U wameshinda mechi zote mbili za mwanzo hatua ya makundi na wanaongoza kundi lao. Chelsea pia walipata ushindi wa ugenini wa goli 2-1 dhidi ya Atletico Madrid. Mechi ilielekea kumalizika sare ya 1-1, lakini dakika 94 mshambuliaji Michy Batshuayi akaipa Chelsea bao la ushindi. Ni mara ya kwanza klabu yoyote kutoka England kuifunga Atletico nyumbani, na ushindi huo unaoweka Chelsea juu katika kundi C. Juventus waliwafunga Olympiacos 2-0. Nao Barcelona wakapata ushindi wa ugenini wa 1-0 dhidi ya Sporting Lisbon. Dakika hii tunapozungumza, Arsenal wanaongoza bao 4-1 dhidi ya Bate Borisov huko nchini Belarus katika moja ya michuano ya ligi ya Europa inayochezwa usiku huu. Ndani ya dakika 30 Arsenal walikuwa wameshafunga goli tatu, Theo Walcott akitia kimiani mawili naye Rob Holding akafunga la tatu. Muda mfupi baada ya kipindi cha pili kuanza, Olivier Giroud amefunga la nne kwa njia ya penalti na hilo ni bao lake la 100 kufungia Arsenal. Mechi ya kwanza hatua hii ya makundi Arsenal walifunga Cologne, kwa hiyo wataongoza kundi H. Aliyekuwa wakati mmoja mchezaji golf nambari 1 duniani Tiger Woods amekiri pana uwezekano asiweze kucheza tena kwenye mashindano yoyote. Tiger ambaye ni mshindi wa mataji 14 anahudumu kama msaidizi wa nahodha kwenye mashindano ya wiki ya kombe la Rais, lakini alihofia kusafiri uwanjani kwa kigari kinachotumiwa na wachezaji kungemsababisha kupata maumivu zaidi. Mwanagolf huyo mwenye umri wa miaka 41 amefanyiwa upasuaji wa mgongo mara kadhaa katika miaka karibuni na alijiondoa kutoka mashindano yake ya mwisho mwezi Februari. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa hebu tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu wachumba kwenda kuishi kwenye kisiwa kimoja huko Ufaransa huku wakilitunza shamba. Tunaanza naye basi Ramadhani Mchomvu, yeye anasema nitakubali endapo huduma zote muhimu nitazipata, ila kama hakuna huduma muhimu hapafai kuishi hata kidogo. Dickson Waitu Waitu yeye anasema da, siwezi hata kama kuna huduma zote za kibinadamu, uoga wangu ni pale nitakapoona nimezungukwa na maji. Na Halima Bamhiga yeye anasema naweza kuishi, kikubwa ni amani na usalama wangu uwepo tu, maisha yatasonga bila tabu. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, nani atahitaji walinzi? Hebu uone hapo. Ukiwa na mlango ya namna hii, licha kuwepo na njia wazi ya kutokea na hamna hata walinzi, huyu mwizi huko Australia alivyojaribu kutoroka alizuiwa na milango ya kujifunga na kujifungia yenyewe. Video hiyo imetolewa na polisi baada ya mwizi huyo kujaribu na kushindwa kuiba mashine ya kutilia pesa. Ama kweli za mwizi 40, naona yake ni moja. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.